Ukweli.
Na unafuata tamaa na akili zako.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wangejitokeza.
Eh.
Kilichonifanya niokoke ni ile shida ilikuwa kwetu.
Mm. Mm.
Sisi tumelewa na shida sana. Sometimes
Hello guys, it's your boy Iano hapa, tumerudi tena, it's Iano Show. Tumewaletea another interesting story kama kawaida. Listen to the story, get motivated, uweza kutoka pale nje. So leo niko na a very good friend of mine, nimeweza kumpata leo atokee show. Yes bro, ni aje?
Poa sana, niko fresh kabisa,
Eh, uko vipi? Eh, uko salama?
niko salama.
Yes, so unajua mi nakujua kaa rafiki yangu, sijui unaweza elezea watu huko nje, ujiintroduce kidogo.
Mimi naitwa James Daniel Makau.
Yes.
Nimetoka Ukambani.
Oh, umetoka Ukambani kwa kina Kalonzo.
Eh,
Huko nimesikia mnapenda maembe sana.
maembe ni mingi sana huko.
So kama kawaida tumefika hapa, tunataka tuongelelee hustle kidogo, life story kidogo, lifestyle kama kawaida. So nikikuuliza hii hustle yako umeianza lini?
Hustle nimeanza kitu 2017 officially after nimemaliza masomo kidogo kidogo, ndio nikaanza kung'ang'ana na hii maisha kama wale wengine.
Eh, eh. Oh, so 2017 ndio umeanza kuhustle officially?
After masomo sasa kumalizia.
Oh, so hustle hii ndio ulianza kaa hustle yako ya kwanza ama kuna zingine ushafanya pia?
Ah, from that time ndio ilikuwa ya kwanza tu, sikuwahi kuwa nimefanya ingine. I've just been nimewekewa cover by na wazazi tu.
Eh. Oh, ah, nice, nice, nice. So, hustle imekuwa aje so far, inakupeleka aje? Juu it's been around from 2017 hadi sasa ni around 5 years, more than 5 years.
Hustle si mbaya sana, inanipeleka mzuri, nang'ang'ana nayo, maana sometimes inakuwa mzuri, saa ingine inakuwa mbaya, but all in all Mungu anaekea kila mtu yake tu.
Mm, mm, eh, mm, mm, eh. Ukweli. Na nikikuuliza hustle, kwa kila siku unaweza tengeneza pesa ngapi from this? Ndio msee mwingine pia ajue anaweza anza this hustle.
Hii kazi si mbaya sana.
Mm,
Sometimes unaweza tengeneza even 2000, mara ingine unaweza tengeneza 800, but the lowest amount tunaweza tengeneza I think ni 500.
mm, mm, mm. 500.
Lakini very interesting, ndio ikuwe biashara mzuri,
Eh, mm,
ikiwa ni yako ndio unaweza fanya vizuri zaidi.
mm.
Ndio,
Oh, ikiwa ni yako si ati unapea mtu pesa jioni.
juu hii pesa ile unapata si ni yako tu unaweka kwa mfuko, lakini ikiwa ya wenyewe na umepata 500, it means utatoa 300 upeane ubaki bila kitu.
Mm. Eh, eh. Ah, ukweli hapo umesema ukweli. So hii ni yako wewe.
Hii ni yangu tu.
Ah, nice, nice. Ambapo wewe unakula vizuri.
Nakula vizuri bana.
Eh, alafu umejua kuna kitu ingine hapa nje watu wameperceive sana watu wa boda kama wezi, vijana wananyang'anya watu hapa nje ni watu wa boda.
Mm.
Unaweza sema nini kuhusu hiyo?
Si watu wote wa boda wabaya.
Mm.
There are some wenye wako na roho nzuri, isipokuwa tu wale wachache tu wanatumia vitu zao tu ndio wanapata wanajichanganya kidogo.
Eh,
Si wote wabaya, kuna wale wameaminika kabisa, na wale wengine wazuri zaidi.
eh. Oh, kuna tu venye tu kila market pia lazima ikuwe na mad person.
Eh,
So waache kuperceive watu wa boda hivyo juu obviously ni kila biashara iko na mtu mbaya na mtu mzuri, so msiperceive sana watu wa boda na that bad side. Yes, so nikikuuliza kuna kama binadamu unaweza kuwa unaweza fanya most things at the same time, si ndio? Sasa tuseme venye uko na hii hustle na kuna kitu ingine tena yenye unafanya yenye watu hawajui huku nje.
mambo iko mingi nafanya.
Eh,
I'm still nafanya biashara kidogo.
Delivery, nafanya biashara za kuuza vitunguu, mtu akioda namletea.
Eh, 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 eh.
Na pia mimi nahubiri.
Oh, we ni mtumishi.
Mimi ni mtumishi, nahubiri neno la Bwana.
Eh, mm,
Niko na elimu kidogo tu ya dini tofauti tofauti.
eh. Oh, so umesomea dini, as in hiyo inaitwangwa theology umesomea?
Theology. Mimi sijasomea theology.
Mm,
Nina elimu ya inaitwa religious education na hiyo sijasomea.
yes.
Nimebahatika tu nikapatana na vitabu zingine nikapitia pitia, ndio nikapata hiyo elimu ambayo inanisaidia wakati wa kuhubiri, wakati wa kuongea na watu, vile naweza elimisha watu kuhusu mambo ya Mungu.
Eh, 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 eh. Oh, so you do a lot of preaching, naweza sema hivyo. So kwa sasa unaifanyia kwa kanisa ama unatembea tembea tu kinini?
Kama mhubiri mzuri ndio ukuwe kamili kabisa, uwe mhubiri ama mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
Mm, eh,
Wanasema lazima ukuwe na dhehebu.
eh,
Kanisa lazima nikuwe nayo na pia nikuwe chini ya watu fulani.
mm, ukweli.
We have to honor the authority.
Yes.
So niko chini ya niko na hapa historia yangu, I have two spiritual fathers.
Mm, yes.
Mwenye nilianza na yeye the time I was in Ushago, na after nimekuja Nairobi, no, nimejoin another dhehebu, so still I have to honor that authority.
Yes. Yes. Eh, yes.
So nikiwa Ushago niko under Reverend Anton Mange, huyo ndio hasa amepigia debe sana kugrow kwangu in terms of spiritual.
Yes. Yes. Yes.
So nikakuja Nairobi nikapatana na Apostle Wilson Njuguna, naye pia akani charge na nikaendelea na ministry.
Yes. Yes. Oh, ni kanisa gani?
Redeemed Gospel Church Kawe ndani.
Oh, Redeemed Gospel Church. So watu pia mnaweza tokea pale Sundays bana. Umejua youth hawapendi sana kwenda kanisa. Unaweza waambia nini kuhusu hiyo shida?
Unajua mara ingine mara mingi huwa naambia wana youth, the reason why unaona many youth wana fail in life, it is because they are not serious with the work of God.
Eh. Mm, mm, mm,
Hawako serious na Mungu.
mm,
Wengine wao wanapuuza tu Mungu ako na anaweza wasaidia waendelee kimaisha vizuri, lakini wanapuuza, wanajiingiza kwa mambo ya hafai.
mm. Eh, eh,
Na vile Biblia inasema kama hutaki Mungu ule wa kweli, Mungu naye anakuacha,
mm, mm.
unafuata uchafu na unafuata tamaa na akili zako.
Ukweli. Mm, mm,
Kwa hivyo wangejitokeza na mtu ajipeane kwa Mungu na apeane maisha yake kwa Mwenyezi Mungu, nadhani Mungu hawezi waacha wanarika wapotee.
eh, mm. Ah, ukweli. So venye umesema ulianza pia ushago kuhubiri ndio ukakuja Nairobi, kumaanisha imekuwa ajani. Imekuwa how long since uanze kuhubiri?
From 2000 and 2007, that is the time nilipata I got saved na nikamkubali Yesu akuwe mwokozi wa maisha yangu.
Mm. Yes. Mm.
And that time I was not very sikuwa nime get interested sana na kuhubiri, but just because of yale mambo Mungu amenifanyia, zile vita amenipigania, so nikapata interest ya kujua more, more about God.
Mm. Yes. Mm. Yes.
And from that time bado sijapata chance ya kuhubiri, nikaanza kuchimba vitabu nini nini, ndio nijue kweli kuhusu Mwenyezi Mungu ambao nitakuwa na mwabudu.
Yes. Yes. Oh, so since being saved hadi sahii nimeona it's been more than 15 years sasa sahii. Yes, 15 years ago naweza sema ni nini ilikudrive into kukua saved at that time?
Kilichonifanya niokoke ni ile shida ilikuwa kwetu.
Mm, mm,
Sisi tumelewa na shida sana. Sometimes unapata kwamba hakuna mtu anatusupport.
mm, mm,
We are there in the village, nobody is caring about us.
mm,
So I was very interested, nikasema ai, ama nijaribu tu Mungu.
mm, eh,
So nikajaribu Mungu na nikaona mambo imeingiana na imekuwa mzuri because we were very desperate.
eh, eh, yes,
We were five, sisi tumezaliwa watano, my father ako, mamangu ako, lakini we were totally poor, wale maskini kabisa, and watu walikuwa wanatudharau, hawatupendi.
yes, mm, eh, yes, yes,
Some of us tulikuwa tunaitwa wezi. So you see, from there nikaona the only thing that inaweza badilisha maisha yangu ni Mungu tu peke yake.
Yes. Ukweli. Yes, ndio venye wanasemanga, umejua bora uko na maisha, you can decide chenye unaweza fanya nayo na hiyo maisha yako, na the best way ya kudecide chenye unaweza fanya ni through God. Yes, na venye umesema kuhubiri, umehubiri for how long sahii sasa?
Now tangu sasa unajua mtu ana grow, your spiritual mentors wakishaona sasa we ume grow spiritually, unaweza lisha watu neno la Mungu, kwa sababu Biblia inasema ni chakula ya kiroho. Huwa wanakuruhusu unaingia kwa madhabahu.
Ukweli.
Na madhabahu si ya kila mtu, isipokuwa wengine wanatumia madhabahu kwa biashara, kwa mambo haifai, kwa uongo. Lakini sasa Biblia inasema kuna watu wamebadili ukweli wa Mungu kuwa uongo. So lazima kwanza umature, ufike level ya kuachiliwa, uingie kwa madhabahu, uanze kuhubiria watu. Kwa hivyo saa hizi for now I think I have 3 years time.
3 years.
Officially nikiwa kwa madhabahu naweza ruhusiwa, naweza achiwa hata kanisa ni waongoze.
Ambapo hii Biblia umeisoma vizuri sana. So nimeona pale online pia unahubiri. Si unaweza elezea watu pia online ilifikaje ukaanza online, na uambie tena handles pia wajue venye wanaweza pitia wapate preachings zako.
Pale online, after sasa nimereleasiwa, nimeingia kwa madhabahu, niliona hii kitu lazima nayo ifikie watu wa dunia.
Isonge.
Isonge ifikie watu wa dunia. Unajua kuna watu ambao some of us they pretend tunajua neno na unapata kwamba hatujui.
Ukweli.
Na ukimuita kwa mfano umfanyie interview, unapata hakuna kitu anajua about the word of God. And then kuna mambo ingine mapasta hawatakuambia kwa maana wanataka kufanya biashara. So utapata anaficha mambo ingine. So mimi pale sana sana nafichua vitu zingine za siri kama madhabahu vile inakula vijana, vile inakula wamama, vile inaangusha mandoa za watu. Iko pale kwa mtandao. Kwa YouTube yangu inaitwa Kalonzo TV Online.
Yes.
Na pia ukinitaka TikTok, saa ingine huwa naingia live na niko na two account of TikTok.
Yes. Yes.
One nimepost tu mahubiri peke yake ambayo inaitwa James D.
James D.
Inaitwa James D. Ile ingine ni ina advertise magoma za watu zile za ma worship nini, inaitwa Maxon.
Nitaiandika hapo chini. Maxon.
Maxon.
Yes. Okay, so watu pia, watu ezeni kwenda pale mfollow muweze kupitia preaching. Umejua wanasemanga to grow in life lazima kwanza ugrow spiritually ndio uweze kusonga vizuri. Na watu umejua wamesikia hapo Kalonzo, wanajiuliza uko related to Kalonzo ama
No, the reason why nilieka Kalonzo, that is a good question. It is because I have my brother, our last born by the way, anaitwa Kalonzo.
Oh,
So kwa hii channel actually nilikuwa nimefungulia huyo kijana, and in the process nikaona kijana ako ushago and then I'm in Nairobi, so nikaitransform tu ikakuwa channel, ndio maana nikaiweka Kalonzo TV ndio ikuwe ni ya program zote. Hata Kalonzo with time atatokea tu.
Ukweli lazima imfikie. Yes, so na nikikuuliza hiyo journey ya umejua sasa content creation pia ni kama hustle. Sasa tu some of us ka sisi. So we already uko na hustle hii ingine, uko na hiyo ya vitunguu, uko na hii ingine. Journey ya content creation una feel aje kupreach online? Imekuwa aje so far?
Sometimes ni ngumu. Ni ngumu sana, unajipata ya kwamba huna kamera, hauna hizo ma stands. Kama huna kamera utakuwa na stand kweli?
Ukweli una
Utakuwa na stand uweke wapi kweli, for sure. So sometimes ni ngumu sana, unapata kwamba hata natumia simu sometimes natumia simu and people they want to hear from me, so unapata sina cameras na nini, so it's so hard.
Ukweli. Lakini si unapambana tu.
Yeah, napambana.
Mungu lazima afungue njia. Umejua kazi yake lazima iflow. Yes, nikimalizia nataka tu uelezee watu venye umesema uko na supply kama za vitunguu. Ni kitunguu peke yake una supply? Kumaanisha uko na shamba ya kitunguu ama una
No. There are people whom we are working together ambao wananileteanga.
That is uko mahali tu unataka kupelekewa kitu, unaweza nipigia mimi nikupelekee, na kuna company fulani nafanya nayo.
Yes. Yes. Yes.
Kama mtu ameorder kitunguu ya wedding ya nini, mimi napigiwa simu na mimi napiga simu inaletwa na unaletewa.
Unaweza elezea tu namba pia wajue.
Namba yangu ile unaweza nipata ambayo inahusikana na vitunguu sasa na delivery ni 07 02 91 0231, 07 02 91 0231.
Yes. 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 Ah, nice. Nitaiweka hapo chini so utakuwa unaweza iaccess, itakuwa kwa description pia. Na nikimalizia, unaweza ambia nini vijana wenye sasa washasoma, wamemaliza hadi campus, lakini wanachukia hii kazi ya boda, wanasema hawezi ingilia, oh, sijui nini juu ya vitu mingi, unaweza waambia nini?
Mimi sometimes mimi huwa si advise mtu achague kazi, kwa maana mara ingine ukichagua kazi, kazi yenyewe haitaumia, wewe ndio utaumia. Si umeiacha?
Ukweli.
Haitaumia, wewe ndio utaumia. Mimi huwa naambia mtu utie ile kazi ambayo umepata, uishike kabisa. Na some of our friends ama young people in the community, the society, saizi wanahangaika kwa sababu ya kuchagua kazi.
Ukweli.
Unapata ya kwamba mtu amesomea education lakini ameitwa kwa supermarket, hataki, anangojea education imtafute. Itamtafuta wapi hiyo kazi ya education?
Iwezi mfikia kwa nyumba.
Shikilia hii kwanza, ndio hii ndio itakuprovidea na finance, pesa ya kukupeleka kwa hiyo ingine.
Ukweli.
So ukipata hii kazi kama wewe ni kijana na umemaliza university, by the way, in terms of opportunities, kama umemaliza university, kila mtu ako na opportunity yake. Usidanganywe na mtu, wewe soma, maliza, utapata kazi. Bora usichague kazi, utapata kazi. Na ukichagua ni wewe utaumia.
Usichague kazi, kazi ni kazi. Yes, so unaweza malizia pia na one word venye we ni preacher, unaweza tupea neno moja hapo ituchangamshe tu.
Mimi kwa sasa naweza ongea kidogo tu about the word of God. One thing I know, ukijua Mungu wa kweli, ule ambao anaabudiwa, ako hai na ni Mungu ambaye anakomboa. Daudi alisema sisi tuko katika mkono yake. Tuko katika mikono ya Mungu aliye hai.
Yes.
Naye Joshua akasema ya kwamba Mungu aliye hai hukaa katikati ya watu wake.
Ukweli.
Na Mungu aliye hai hukomboa watu wake.
Kweli.
Na watu wakimwacha Mungu ule wa kweli, wafuate miungu zingine ambazo ni miungu za wanadamu. Ukisoma Yeremia 16:20. Je, wanadamu wanajitengenezea miungu? Mungu anauliza wanadamu wajitengenezea miungu ambao si miungu, ni sanamu tu, ni kazi ya wanadamu ya mikono. Ukifuata Mungu wa uongo ambao ni Mungu wa wanadamu ambao si miungu, Mungu vile ukisoma Warumi 1:23 mpaka 31, Mungu anawaacha watu wanafuata akili zao, wanafuata mawazo zao, wanaingiana na fitina, wanaingiana na machukizo, hata watii wazazi. Imeandikwa, hata nilishangaza mimi ya kwamba kuna watu ambao watii wazazi wao. Kwa hivyo tubadilike, tufuate Mungu wa kweli, abadilishe maisha yetu. Hatutabaki vile tumekuwa. Tumeona katika Biblia vijana, the young people, wakikuwa wafalme, wengine wakiwa na miaka 7, wengine wakiwa na miaka 8, na wanaongoza kwa miaka mingi sana wakiwa na Mungu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na awe pamoja nanyi.
Ah, nice, nice. Hata mimi najua neno la Mungu kidogo. Nikisoma pale high school niliambiwa respect your father and mother so that you may live long. Na ni one of the commandment kama kawaida venye imeandikwa pale. So guys, remember to subscribe, share the story iweze kuinspire mtu mwingine, like the video, yes, na uende Kalonzo TV, subscribe pia, listen to the preachings na uweze kugrow spiritually vizuri. Thank you.